أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. كما سمعتم حول الأستاذ الفاضل حمزة تكلم عن الدنيا. Ustadh Hamza ametuhusia kunako suala zima la dunia. Kwa sababu gani? Kwa sababu dunia ni uwanja mpana, ni uwanja ambao tumeukuta na sisi tutaondoka, tutauacha kama ambavyo walivyokuwepo wenzetu wakaondoka wakatuachia, na sisi tutaondoka tutawaachia watu wengine. Lakini ukitizama neno lenyewe dunia linatokana na neno mindana yadnu dunuhu, maana yake ni kitu ambacho kilichoko chini, kama vile ambavyo tunavyosema minsama yasmu sumuun, kwamba mbingu ni kitu ambacho kiko wapi? Kiko juu. Wa kalimatu dunya jaat fil Qur'ani fi akthar min 115 aya. Neno dunia limekuja katika Qur'ani katika aya takriban 110 au 115, na miongoni mwa aya hizo ni zile ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa tu ni starehe ambazo zinapita, ni starehe zenye kupita. Maana yake ni kwamba kama utaishi kwa fahari, jua kwamba fahari hiyo itafikia siku itaisha. Kama utaishi kwa dhulma, jua kwamba itafikia mahala dhulma hiyo itaisha. Kama utaishi kwa fitna, jua kwamba itafikia wakati fitna unayoifanya itaisha. Kama unaishi kwa chuki, jua kwamba itafikia mahala chuki hiyo itafanyaje? Itakwisha. Sasa ikiwa kama vitu hivyo vyote ni starehe tu ya muda mfupi, maana yake ni nini? Maana yake unatakiwa utumie maisha haya ya dunia kuhakikisha kwamba haupotezi muda, isipokuwa muda wako wote ni kwa ajili ya kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambayo ni maarufu mbele yetu. Anasema, atani ati min indi rabbi, alinijia malaika kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala liya ya Muhammad, akasema kuniambia, ewe Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun, ishi unavyotaka, hakika itakuja siku moja katika maisha haya ya dunia utatengana na dunia hii, utakuwa ni maiti.
Wahabib ma shi'ta fa innaka mufariqu, napenda kile ambacho unachokipenda, lakini itakuja siku moja utatengana na kile ambacho unachokipenda. Wa'mal ma shi'ta fa innaka mujzi'un bihi, lakini fanya kile ambacho unachokitaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa juu ya kile unachokifanya kwa kadri ya matendo unayoyafanya. Lakini wa'lam anna sharafa almu'minu qiyamuhu bil-laili, tambua kwamba heshima ya mtu ambaye anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya mtu ambaye anaamini kwamba kuna maisha baada ya maisha haya ya dunia ya muda mfupi, qiyamuhu billaili ni kusimama usiku na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana nyingine, katika hadithi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kwamba dunia hii siyo dunia yenye kudumu kwa yeyote. Lau anna dunya baqiyan, si ndivyo? Laiti kama dunia hii ingelibaki, basi wa kwanza angelidumu na kubakia alikuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana utaangalia katika usulubu wa Qur'ani katika Suratul Kahfi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa inna laja'iluna ma 'ala al-ardi zinatan laha wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan jurza. Anasema inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, hakika sisi tumeyajalia na kuyaweka yale yote ambayo yapo katika dunia ni mapambo tu, kwamba leo yanakuwa ni mazuri na kesho yanaharibika. Leo mnakuwepo na kesho mnakuwa hampo. Leo mnajenga nyumba za majani, zinakuja zama kwamba nyumba za majani hazifai, zinakuja nyumba za bati. Baada ya nyumba za bati zinaonekana hazifai, utajenga nyumba ya bloko. Nyumba ya tope inaonekana haifai, utajenga nyumba ya nini? Ya bloko. Nyumba ya bloko haifai, utasema tuongeze na nondo. Nyumba ya chini haifai, utasema tuweke nini? Ghorofa. Hii barabara tuliyoiweka haifai, tuweke changarawe. Changarawe haifai, tuweke lami. Baadaye utakuja mfumo mwingine. Almuhimu, kadri ambavyo dunia inavyoendelea na kubadilika, na fikra za watu zinabadilika na maendeleo yanabadilika, yanakuja mengine. Kama ambavyo watu walikuwa wanasafiria punda, leo wanasafiria gari, leo kuna treni, leo kuna ndege. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, kama vile mfano wa maua yanachanua vizuri, lakini baadaye yanakuja yananyauka. Unapanda mazao, baadaye unakuja msimu wa mavuno. Unafanyaje? Unavuna kile ambacho ulichokipanda. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan jurza. Na sisi ndiyo wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajinasibu, anasema na sisi ndio wale ambao tutakaoifanya hii dunia na vile vilivyomo kuwa mfano wa jangwa ambalo ardhi yake ni kame, na ukipanda kitu hakiwezi kufanyaje? Hakiwezi kuota. Kana kwamba wote tutatoweka, na baada ya kutoweka mfano wetu tutakuwa ni kama vile dunia hii itakuwa haina kitu, au ilikuwa haina kitu chochote. Maana yake ni nini? Hakuna ambacho kinachotakiwa kudumu katika nini? Katika dunia hii. Ndio maana ukiangalia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kun fi dunya kaannaka gharib. Anarejea neno nini? Neno dunia. Kun fi dunya kaannaka gharibin au abiri sabil, si ndivyo? Kuwa katika dunia, ishi katika hii dunia, kaannaka gharib, kama ni mtu mgeni, au abiri sabil, au mpita njia, istadhalla tahta ashajara, ambaye amepumzika chini ya mti, Alafu akawa anasubiria apate nguvu au usafiri wa kufanyaje, wa kumpitia. Sasa hii falsafa yake nini? Falsafa yake ni kwamba kila aliyepo katika mgongo wa ardhi hii na kila kilichopo katika mgongo wa ardhi hii, maana yake sio chenye kufanyaje, sio chenye kudumu. Na madam sio chenye kudumu, maana yake hautakiwi kupoteza muda, hautakiwi kupoteza saa, hautakiwi kupoteza dakika, hautakiwi kupoteza mwezi wala mwaka kwa kuweka matarajio ambayo yatakutoa nje ya misingi ya matendo yako kuyafanya katika ule utaratibu aliokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nje ya utaratibu wa maisha aliyokufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana utaona uslubu wa Qur'an ulivyokuja, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya, linatajwa neno nini? Neno dunia tena. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya almawa. Ama yule ambaye atakayeishi katika dunia hii kinyume na utaratibu aliyowekewa na kuamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinyume na utaratibu wa sunna alizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akachagua kwamba sheitani ndiyo rafiki yake, matendo yake yakawa yanafata maamrisho ya sheitani, fa innal jahima hiya almawa, hakika mafikio yake yatakuwa ni wapi? Yatakuwa ni wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Ama yule ambaye atakayekataza nafsi yake dhati ya kuamua yale matendo yake, dhati ya kuamua kauli zake, tumefahamiana, akaamua kuachana na yale yote ambayo yanayopelekea kumtoa mtu katika reli ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaamua kwamba sheitani ndiyo mgomvi wake, ndivyo afati yale matendo ambayo anayomuamrisha, fa innal jannata hiya almawa, hakika pepo ndiyo nini? Ndiyo mafikio yake. Wayaqulu shairu ala fikra al-Imam Shafi'i rahimahullah, anasema an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da al-mauti yaskunha illa allati kana qabla al-mauti baniha fa in banaha bikhairin taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba maskanuha. An-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha. Nafsi inalilia kuendelea kubakia katika maisha haya ya dunia. An-nafsu tabki ala dunya, linatajwa tena neno nini? Neno dunia. An-nafsu tabki ala dunya, nafsi hulilia na kutamani maisha mazuri ya hapa duniani, jambo ambalo limepelekea kuingiza katika matatizo, jambo ambalo limepelekea kuingiza katika chuki, jambo ambalo limepelekea kuingiza katika dhulma, jambo ambalo limepelekea kuingiza katika hasadi na fitna. An-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha, ilhali imekwisha tambua yenyewe usalama wa maisha yake kwa ajili ya mustakbali wake uliokuwa mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tarku ma fiha ni kuacha yale matamanio yote yaliyoko wapi? Yaliyoko ndani ya dunia hii. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunha, hakuna nyumba ambayo atakayoishi mtu baada ya kuondoka katika maisha haya ya dunia iliyokuwa nzuri, illa allati kana qabla almauti baniha, isipokuwa ile ambayo aliyokuwa anaitengeneza na kuijenga na kuishughulikia kabla Hajafa. Kwa maana nyingine, tafsiri ya matendo yako ambayo unaoyafanya sasa ndiyo ambayo yatakayokuja kutengeneza mustakbali wako huko ambapo utakapokwenda baada ya kufariki. Fa imbanaha bikhairin taba maskanuha, ikiwa kama nyumba yako ulishughulikia vizuri ukaitengeneza vizuri kwa amali njema, kwa matendo yaliyokuwa mazuri, taba maskanuha, huko unapokwenda maskani yako yatakuwa ni mazuri. Wa imbanaha bisharrin khaba maskanuha, na kama utaitengeneza kwa shari, kwa fitna, kwa roho mbaya, kwa chuki, kwa kuwatenga watu na kuwanyanyasa watu na kuwadhulumu watu, maana yake huko utakapokwenda pia maskani yako na yenyewe itakuwa ni nini? Itakuwa ni mbaya. Tumefahamiana vizuri? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, almalu mali, almalu mali, kwamba hizi mali zote mnazomiliki ni mali zangu mimi. Tumefahamiana vizuri? Walfuqarau iyali, na mafakiri ni familia yangu mimi, ni watoto wangu. Tumefahamiana vizuri? Wal aghniyau wukalaun ala mali, na matajiri ni mawakili juu ya mali yangu. Kwamba usijione wewe ni tajiri katika dunia hii ukaona kwamba kwa kupitia utajiri wako ikawa ndiyo njia ya kueneza ufisadi katika nini? Katika dunia. Ukaeneza mmomonyoko wa maadili katika dunia. Ukatumia nafasi ya cheo ulichonacho kueneza ufisadi wa kuharibu wengine katika nini? Katika dunia. Ukatumia cheo ulichonacho kueneza dhulma katika nini? Katika dunia. Ikawa ni sababu ya wengine kupata madhara kwa kupitia nafasi yako. Wengine wanatumia nafasi zao ya vyeo walivyopata kuwatenganisha watu, kuitenganisha jamii, kueneza chuki katika nini? Katika jamii. Kutumia mali walizonazo kama sehemu ya manyanyaso. Kwa nini? Ni kwa sababu wameitanguliza dunia hii kuwa wapi? Kuwa mbele. Tumefahamiana vizuri? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakumbusha kupitia hadithi al-Qudsi kwamba almalu mali, hizi mali mlizozimiliki ni mali za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mali zangu. Walfuqarau iyali, na hawa mafakiri ni watoto wangu. Walaghniyau, na hawa matajiri, wukalaun ala mali, ni mawakili katika mali ambazo ninayofanyaje, nilizowapa. Tumefahamiana? Faman bakhila bimali, yeyote atakayefanya ubakhili katika mali yangu akawa na matumizi mengine tofauti na matumizi ambayo mimi niliyomwamrisha, na baadaye akaja kuifanya ile mali akaleta ubakhili kwa maana ya kuwanyima watoto wake au kuwanyanyasa watoto wake au kuwatenganisha watoto wake au kuwaletea fitna watoto wake, udhiquhu min adhabi, basi mtu huyo nitamuonyesha nini? Nitamuonyesha adhabu yangu, nitamuonyesha adhabu yangu, wala ubali na wala sintofanyaje, na wala sintojali. Tumefahamiana vizuri? Yaishi fi dunya kaannaka gharib, ishi katika dunia kana kwamba wewe ni nini? Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, na hayakuwa maisha ya hapa duniani isipokuwa ni starehe za muda mfupi. Itumie ilmu yako kuhakikisha kwamba unatengeneza mustakbali uliokuwa mwema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itumie ilmu yako kuhakikisha kwamba unarekebisha wale ambao waliotoka nje ya utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itumie ilmu yako kutengeneza umoja. Itumie ilmu yako kutengeneza mahaba. Itumie ilmu yako kama msaada juu ya wale ambao wasiofanyaje, wasiojua. Na wala usitumie ilmu yako kutengeneza fitna, kuwabagua watu, kutengeneza chuki, kuwagawia watu moto na nini, kuwagawia watu moto Na pepo. Tumefahamiana vizuri eh? Itumie elimu yako katika misingi aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.